I believe that each of us came with their Bibles.
Naamini kila mmoja alikuja na Biblia
And we want to welcome you
na tungependa kuwakaribisha
so that we can get to hear from the Lord.
ili tupate kusikia kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. If you came with your Bible, just lift it up high with a smile
Ikiwa ulikuja na Biblia yako, iinue juu ukiwa na tabasamu na ufanye tangazo hili.
and make this declaration. Declare that this is my Bible. This is my Bible. It is the Word of God. And I love it. And it has changed my life. And this morning, willingly, I open up my heart. I am ready to receive the word. And my life will never, ever be the same again. In Jesus' mighty name. Amen. Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, good, good hand clap. Amen. We want to share the word in the next few minutes.
Tunataka kushiriki neno kwa dakika chache zijazo,
And we shall be in the book of Luke.
na leo tutazama mno kwenye kitabu cha Luka.
We shall be in the book of Luke.
Tutazamia kitabu cha Luka Mtakatifu.
I trust that all of us had a wonderful week
Naamini kila mmoja alikuwa na juma zuri na kwamba Bwana amekubariki.
and that the Lord has blessed you. Indeed, we are in for good times.
Hakika tuko katika majira mazuri.
We are anointed for this season.
Tumetiwa mafuta kwa ajili ya msimu huu.
God has called us for this season.
Mungu ametuita kwa ajili ya msimu huu, na yeye hajamalizana na sisi.
And He is not yet done with us. What He has said concerning us, it shall come to pass.
Kile alichokisema kutuhusu lazima kitatimia, lazima kitatimia.
It shall come to pass. Just wait upon the Lord.
Wewe msubirie Bwana, nawe unapomsubiri, hebu akafanye upya nguvu zako, akafanye upya nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
And as you wait, may He renew your strength. May He renew your strength. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Today we are going to share a sermon that we have titled, Hang On His Word.
Leo tutaangalia ujumbe aliegemee neno lake.
Hang on His Word.
Shikilia neno lake, shikilia neno lake.
Hang on His Word. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody say, I will hang on the Word of God. Amen. Hang on on His Word.
Lishikilie neno la Bwana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You see, the current life that we are living in,
Unaona maisha ya sasa tunayoyaishi, hatuishi majira ya kawaida.
we are not living on ordinary times. Times have changed.
Majira yamebadilika.
Pressures are intensifying.
Shinikizo linazidi, mifumo inatikiswa.
Systems are shaking. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even truth is contested.
Na hata kweli sasa inatiliwa shaka,
Even leadership is contested.
hata uongozi sasa ni wa kung'ang'ania.
We have heard and seen people that rise and even oppose the president.
Tumesikia na kuwaona watu ambao wanainuka na hata kumpinga rais.
Everything is being contested.
Kila kitu sasa kimekuwa cha kung'ang'aniwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there is a lot of things that are happening in the world.
Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayotukia duniani.
We have economic strains.
Tuna mfumo wa kiuchumi ambayo imekuwa ya kufinyiliwa.
Praise the Lord. We have seen a lot of moral confusion.
Bwana asifiwe. Tumeona kuchanganyikiwa kwa maadili,
A lot of things that are not morally right,
mambo mengi yasiyo sawa kimaadili ambayo sasa yanaruhusiwa kutendeka.
that are allowed to happen. We have seen personal battles.
Tumeona vita vya kibinafsi.
Many people are going through hard battles in life.
Watu wengi sasa wanapitia vita vingi maishani, wanapitia wengi vita vya siri, vingine ni kwenye familia, wengine katika ndoa zao, wengine maisha ya kazi, wengine mahali pa ajira,
They are going through sacred battles. Whether it is in the family, in their marriages, in their work life, in their careers, their personal battles.
vita vya kibinafsi.
And there is deeper conflict
Na kuna mambo ya ndani, ming'ang'ano ya ndani
that we need God to intervene.
ambapo tunahitaji Mungu aingilie kati.
Praise the Lord. And we know that life is spiritual.
Bwana asifiwe. Nasi twajua ya kwamba maisha ni ya kiroho mno, maisha ni ya kiroho mno.
Life is spiritual. So we have to get back.
Kwa hivyo lazima turejee, lazima turudi na tupigane vita vya kiroho kabla ya mambo haya kuwa katika uhalisia kwetu.
We have to get back and do spiritual warfare before it gets physical on us. In such a time as this that we live in,
Hata hivyo, majira kama haya tunayaishi yanamhitaji kila mmoja wetu awe Mkristo aliyethabiti.
it calls for each one of us to be a strong Christian. We have to choose.
Lazima tuchague, lazima tuchague.
We have to choose. Mary and Martha, when they invited Jesus,
Mariamu na Martha walipomkaribisha Yesu, Yesu akamwambia mmoja wao
Jesus said to one of them that she has chosen the best thing.
ya kwamba amechagua kitu kilicho bora zaidi, amechagua iliyo bora zaidi, kukaa na kutulia miguuni pa Yesu na kulisikia neno.
She has chosen the best thing to stand at the feet of Jesus and to hear the word. In such a time as this that we are living in,
Katika majira kama haya tunayaishi, ambapo pana Maadili yaliyochanganyika.
where there is a lot of moral confusion, Then it calls for us to be sober and to hang on in the word of God.
Kwa hivyo mambo haya yanatuhitaji tuwe makinifu, nasi tulishikie kwa nguvu neno la Mungu.
If we are too casual, then we shall be casualties in this life.
Ikiwa sisi tutakuwa watu wa kawaida tu, basi tutakuwa waathiriwa katika maisha haya.
We shall be casualties in this life.
Tutakuwa waathiriwa katika maisha haya.
We know that we don't fight a part-time devil.
Tunajua hatupigani na ibilisi wa muda mfupi, naye hajazaliwa jana.
And he was not born yesterday. Praise the Lord. He tempted Jesus Christ.
Bwana asifiwe. Alimjaribu Yesu Kristo.
Who are we?
Sisi ni nani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we need to hang on to the word.
Kwa hivyo lazima tulishikilie neno kwa nguvu.
We need to hang on to the word so that we can be able to fight the battles.
Lazima tulishikilie neno kwa nguvu ili tukaweza kupigana vita.
Jesus Christ is our best example.
Yesu Kristo ndiye mfano wetu bora.
And when he walked on this earth,
Naye alipotembea duniani hapa
fully man and fully God,
akiwa mwanadamu kikamilifu na vile vile Mungu kikamilifu, mazingira yake
the atmosphere around him was charged with hostility.
yalijawa
A lot of hostility.
dhiki nyingi.
There was a lot of opposition even upon his life.
Palikuwa na pingamizi nyingi juu ya maisha yake.
We read even when he was being born,
Tunasoma hata wakati wa kuzaliwa kwake palikuwa na uadui.
there was hostility. Herod was even declaring that all the children should be killed.
Herode hata alikuwa ametangaza ya kwamba wana wote wa kiume wauawe.
And it took divine intervention of an angel coming to tell Joseph and Mary,
Ilichukua mwingilio wa kiungu wa malaika kushuka na kumwambia Yusufu na Maria kwamba lazima muondoke mwende Misri.
you have to go down to Egypt. Today we sing that song that when Jesus came down, he came down from heaven and he was in Israel.
Leo huwa tunaimba wimbo huu ya kwamba Yesu aliposhuka, alishuka kutoka mbinguni akaja pale Israeli, na palipokuwa na dhiki akateremka kuja Afrika, nasi tumsifu katika njia ya Kiafrika.
And when there was trouble, he came down to Africa. And we must praise him in an African way. But little do we remember that there was hostility.
Lakini kamwe hatukumbuki ya kwamba palikuwa na uadui, palikuwa na uadui.
There was hostility. If you read your Bible well, you discover up to 7 instances.
Ikiwa utasoma Biblia yako vizuri, utatambua hadi mambo saba,
Up to 7 instances where the life of Jesus was at stake.
matukio saba ambapo maisha ya Yesu yalikuwa kwenye tishio.
They wanted to kill him.
Walitaka kumwangamiza akiwa mdogo, alitaka kuuawa.
When he was young, he was to be killed. The angels had to tell the parents to go to Egypt.
Ilibidi malaika wamwambie wazazi wampeleke Misri.
Twice he was to be stoned.
Mara mbili karibu apigwe, auawe kwa kupigwa mawe.
Once he was almost thrown on the cliff.
Mara moja karibu ateremshwe kutoka kwenye mwamba mkubwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And even in other instances, they waited for him in a city, and he went away.
Na hata kwenye matukio mengine walimsubiri kwenye mji, naye akatokomea.
He did not come to that city because they had laid an ambush for him.
Hakuingia kwenye mji ule kwa sababu walikuwa wamemwekea mtego.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in the book of Luke chapter number 19, we shall read a story
Luka Mtakatifu 19. Tutasoma hadithi kuhusiana na Yesu Kristo akawa anafundisha kwenye hekalu.
about Jesus Christ. He was teaching in the temple. We read from book of Luke 19, verse number 47-48 in NIV.
Luka Mtakatifu 19 mstari wa 47 na 48, tafsiri ya New International Version.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Luke chapter number 19,
Luka Mtakatifu 19 mstari wa 47.
from verse number 47. The Bible says that he was teaching daily in the temple. Every day he was teaching at the temple, but the chief priests, the teachers of the law, and the leaders among the people were trying to kill him. Verse number 48. Yet they could not find any way to do it, because all the people hung on his words.
Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni, lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta njia ya kumwangamiza, wasione la kutenda, kwa kuwa watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza.
Praise the Lord. We want to major on that last part of that verse.
Bwana asifiwe. Tutadumu sana kwenye sehemu hiyo ya mwisho.
The people hung on his words.
Watu wote walikuwa wakiandamana naye wakimsikiliza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was teaching daily at the temple.
Alikuwa akifundisha kila siku hekaluni.
And that was a good thing.
Na hilo lilikuwa ni jambo zuri.
That was a good thing.
Hilo lilikuwa jambo zuri.
He was teaching daily in the temple.
Akawa akifundisha kila siku kwenye hekalu.
But we see the word "but" is introduced there.
Ila tunaona neno lakini linaletwa pale.
The chief priests and the teachers of the law, they were trying to destroy him.
Makuhani wakuu na waandishi wakawa wanajaribu kumwangamiza, wakawa wanajaribu kumuua.
They were trying to kill him. This is hostility The high places.
Huu ni uadui mahali pakuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There was conspiracy in leadership.
Palikuwa na njama katika uongozi.
There was organized resistance.
Palikuwa na pingamizi iliyotiliwa mipango.
There was strategic opposition.
Palikuwa na upinzani ulioratibiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hostility in high places.
Uadui mahali pakuu.
The chief priests, teachers of the law, and the leaders among the people.
Makuhani wakuu, walimu wa sheria na wakuu wa watu.
Praise the Lord. It is not ordinary people, but those that are in high places of authority, that were coming to try to destroy Jesus.
Bwana asifiwe. Sio watu wa kawaida, lakini hawa ni watu walio kwenye ofisi kubwa za mamlaka, lakini wanapanga na kujaribu kumwangamiza Yesu Kristo.
But you see what they could not do.
Ila tunaona kile ambacho hawangeweza kufanya.
They could not silence him.
Hawangeweza kumnyamazisha.
They could not silence him.
Hawangeweza kumnyamazisha.
And there was a reason in verse number 48.
Na pana sababu katika mstari wa 48.
The Bible says that the people hung on his words.
Neno linasema watu waliandamana naye wakimsikiliza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They hung on his words.
Watu walishikilia neno lake.
They clung on the words of Jesus Christ.
Watu walilikwamilia neno la Yesu Kristo.
They refused to detach themselves from what Jesus was teaching and saying.
Wakakataa kujitenganisha na kile ambacho Yesu alikuwa akifundisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They depended on every word.
Watu hawa walilitegemea kila neno la Yesu.
The words of Jesus Christ became their lifeline.
Neno la Yesu Kristo likafanyika uhai wao.
There was fierce opposition.
Palikuwa na pingamizi kali, palikuwa na upinzani mkali,
There was fierce opposition. But the attachment of people to the word
lakini vile watu walivyounganika na neno, walikuwa na mshikamano mkubwa
strong enough to beat the resistance that wanted to kill Jesus.
kushinda ile pingamizi iliyotaka kumwangamiza Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is the posture that we need as a victorious church.
Na hiyo ndio nafasi, huo ndio mkao ambao tunahitaji kama kanisa lenye ushindi.
Praise the Lord. We must be in warfare.
Bwana asifiwe. Lazima tuwe kwenye vita,
Not just casual hearing of the word.
sio kusikia neno kwa njia ya kawaida tu,
Not just occasional quoting of scriptures,
sio kuna kile maandiko hapa na pale tu, lakini kulishikilia neno, kulishikilia neno la Yesu Kristo.
but clinging on the word. Hanging on the word of Jesus Christ. There is a lot of words that happen around.
Pana maneno mengi yanayopita, utawasikia watu, unawasikia marafiki, unawasikia jamaa.
You listen to people. You listen to friends. You listen to relatives. There are many words that you can hear.
Kuna maneno mengi unayoweza kuyasikia, lakini nimekuja nikukumbushe,
But I came to remind you that for us to be conquerors and victorious, we must cling on the word.
ili tupate kuwa washindi lazima tulishikilie neno, lazima tulishikilie neno, lazima tulishikilie neno.
We must hang on the word. We must hang on the word. Even when there is hostility in high places, we must hang on the word.
Hata panapokuwa na upinzani katika mahali pakuu, lazima tulishikilie neno.
We must be attentive to hear what Jesus is saying.
Tuwe makini kusikia anachokisema Yesu, sio mara kwa mara, lakini kila wakati.
Not occasionally, but throughout. Jesus is speaking daily.
Yesu anaongea kila siku.
Then we don't need to listen to him once in a week.
Kwa hivyo hatuhitaji kumsikiliza mara moja kwa wiki.
We have our Bibles with us at home.
Tunazo Biblia zetu nasi pale nyumbani, tunaweza kuzipata kwenye Biblia, tunaweza kupata kwenye vifaa vya kidijitali, tunaweza kusikiliza Biblia zinazotamka, lakini lazima tulishikilie neno la Bwana.
We can put them in our mobile phones. We can put them in our devices. We can listen to audio Bibles. But we must hang on the word of God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because once we listen to Jesus Christ, our faith is built.
Kwa sababu pindi tunapolisikia neno la Bwana, imani yetu inajengeka, imani yetu inajengeka, kwa sababu imani huja kwa kulisikia neno.
Our faith is built. Because faith comes by hearing the word. Praise the Lord.
Haleluya.
From Genesis, all the way from the beginning, we see that there was a war
Kutoka mwanzo, tangu mwanzo tunaona palikuwa na vita,
that has always targeted, or that has always been targeting what God has said.
vita ambavyo kila wakati vimelenga kile anachokisema Mungu.
If you go back to the book of Genesis chapter number 3,
Ikiwa utarejea katika Mwanzo sura ya 3, tunajua changamoto zilizokuwa pale, lakini yule nyoka
we know the challenges that were there. But the serpent did not start with violence.
hakuanza kwa vita, hakuanza kwa vita,
He did not start with violence. He began with distortion.
alianza kwa kuleta dhana tofauti.
He challenged what the word has said.
Alichangamoto kile alichosema neno.
He started by saying, did God really say?
Alianza kwa kusema, je, kweli Mungu alisema?
Did God really say?
Je, Mungu kweli alisema?
And that is happening even today.
Na hilo linafanyika hata leo.
Did God really say?
Mungu kweli alisema?
Did God speak through that man?
Mungu kweli alizungumza kupitia yule?
Did God really say?
Mungu hakika alisema?
Did God really say that we shall have a double harvest?
Kweli Mungu amesema tutakuwa na mazao maradufu, mavuno maradufu?
Praise the Lord. Because until we hang on the word of God,
Kwa sababu ni lazima hadi pale tutakapolishikilia neno la Bwana,
we shall be challenged.
kila wakati tutakumbana na changamoto.
If we fail to hang on the word of God, we shall fail like Adam and Eve.
Tukikosa kulishikilia neno la Bwana, tutafeli kama waliofanya Adamu na Hawa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the word is being challenged.
Kwa sababu neno linatiwa changamoto, neno linatiwa changamoto.
The word is being challenged. Did God really say?
Mungu kweli alisema?
Did God really speak to us last year?
Kweli Mungu alituzungumzia mwaka uliopita?
Did God really speak to us through the bishop?
Kweli Mungu alizungumza kupitia askofu?
Did God really say?
Mungu kweli aliongea?
Every time you get to that situation,
Kila wakati unapojipata una maswali kama hayo, unahitaji kuingia kwenye maombi ili usimpe nafasi yule mwovu
you need to be prayerful so that you don't entertain the evil one from distorting what the Lord has already spoken.
kuharibu na kutia najisi ambacho kile Mungu tayari amekisema.
Life is spiritual, and the battle is over the word of God.
Maisha ni ya kiroho, na vita hivi, ming'ang'ano inahusu neno la Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we look at the life of Job, we see that the spiritual realm, things were more real before they came to manifest.
Tukiangalia maisha ya Yohana Mtakatifu, tunaona katika roho mambo yalikuwa halisia kabla hayajawekwa hadharani.
God has a testimony about Job,
Mungu anashuhudia ya Yohana, na adui Ibilisi pia anaongea kumhusu huyu Yohana.
and the devil is also speaking concerning Job. Praise the Lord. And we see even the devil is telling God,
Na tunaona pia Ibilisi anamwambia Mungu, ikiwa utaondoa ule ukuta, huyu mtu anaitwa Ayubu atakulaani usoni, atakulaani usoni.
if you remove the hedge, this man called Job will curse you to the face. He will curse you to the face. And God volunteers Job
Na Mungu anajitolea Ayubu
and gives the devil permission
na anampa Ibilisi nafasi ya kuenenda
to go and destroy what Job had owned.
na kuharibu mali ya Ayubu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But you also see that he ran very fast.
Lakini pia tunaona alienda upesi
And he even gave the same words that he had spoken to God.
na hata akampa maneno yale yale aliyoyanena kwa Bwana, akampa mkewe Ayubu.
He gave them to the wife of Job. And we see the wife of Job telling Job, you can curse God and die.
Na tunaona mkewe Ayubu akimwambia Ayubu, unaweza kumlaani huyu Mungu na ukafa.
The same words that were already in the spiritual, that were already in another dimension, have now manifested down here.
Maneno yale ambayo yalikuwa katika roho, yalikuwa katika ulingo mwingine, sasa yameonekana uhalisia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when the realm of spirit is not covered,
Kwa hiyo wakati ulingo wa kiroho haujafunika,
then we shall experience losses in the natural.
tutapoteza katika ulimwengu wa kiasili.
And we need to remember that we wrestle not against flesh and blood.
Nasi tunahitaji kukumbuka ya kwamba vita vyetu sio vya mwili na damu.
The enemy understands this thing.
Adui anaelewa mambo haya.
The enemy understands this thing.
Adui anaelewa mambo haya,
That if he can separate us from the word,
ya kwamba ikiwa atatutenganisha na neno, ndipo ataweza kuyatikisa maisha yetu.
then he can destabilize our lives. He can destabilize our lives.
Atayatikisa maisha yetu.
He tried to separate Adam from what God had said so that he can destabilize his life.
Alijaribu kumtenganisha Adamu na kile alichokisema Mungu, ili akaweza kuyatikisa maisha yake.
But we have this word from the Lord, that those that hang upon the word, then there was no destruction that happened.
Lakini tunalo neno hili kutoka kwa Bwana, ya kwamba wale wanaolishikilia neno hapana uharibifu utakao waangusha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There was hostility in high places,
Ndio palikuwa na pingamizi katika utawala wa juu, lakini watu walishikilia neno.
but people hang on the word. People hang on the word.
Watu walishikilia neno.
People hang on the word.
Watu walishikilia neno.
They went spiritual.
Walienda katika kiroho.
They went spiritual.
Waliingia kiroho.
The hostility was physical.
Japo pingamizi ilikuwa katika kiasili, wao walishikilia neno la Mungu.
They hang on the word of God. Many times the devil comes to attack us.
Mara nyingi Ibilisi anakuja kutushambulia.
They come to attack our confidence on the word.
Anakuja kushambulia imani yetu katika neno.
They come to attack the promises God has concerning us.
Anakuja kushambulia ahadi ambazo Mungu ametupa.
They come to attack our confession.
Wanakuja kushambulia kukiri kwetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They come even to attack our identity.
Wanakuja kushambulia hata kitambulisho chetu.
You remember what they did with Jesus.
Unakumbuka walivyomfanyia Yesu.
The devil comes and looks at Jesus and he asks if you are the Son of God.
Ibilisi anakuja na kumwambia Yesu, anamuuliza ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu.
They are attacking his identity.
Kwa hivyo wanashambulia ule utambulisho wake.
During the baptism of Jesus Christ,
Wakati wa kubatizwa kwa Yesu Kristo, tunaona kazi ya Utatu Mtakatifu.
we see the work of the Holy Trinity. Jesus was the Son and was in the water.
Yesu alikuwa mwana, yupo pale majini.
And the Bible says that during the baptism, heavens opened and God spoke.
Biblia inasema wakati wa kubatizwa mbingu zikafunguka na Mungu akanena,
And we see that the Holy Spirit descended
na tunaona Roho Mtakatifu akishuka kama njiwa.
like a dove. So the first activity we see in the New Testament,
Kwa hivyo tukio la kwanza tunaona katika Agano Jipya
where God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit are at work.
ambapo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wapo kazini.
And the devil have seen that.
Ibilisi ameliona hilo na anakuja kuuliza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu,
And then he comes and asks, if you are the Son of God, if you are the Son of God, can you turn?
geuza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was hungry.
Yesu alikuwa na njaa.
He was from fasting
Alikuwa ametoka katika mfungo kule jangwani.
in the wilderness. He was isolated.
Alikuwa ametenganishwa.
And the devil comes to test his identity.
Ibilisi anakuja kujaribu wa maumbile yake.
The devil knows the scriptures.
Ibilisi anajua maandiko.
And he had heard God saying that this is my beloved son.
Na alikuwa amesikia Mungu akisema huyu ni mwanangu mpendwa.
The enemy always attacks what God has spoken.
Adui siku zote hushambulia kile alichokisema Mungu.
What God has spoken against about your life.
Kile ambacho Mungu amenena juu ya maisha yako.
The enemy comes and starts attacking it.
Hapo ndipo adui huja na kuanza kushambulia.
Did God really say?
Kweli Mungu alisema?
Did God really say?
Kweli Mungu alisema?
If you are the son, if you are still a Christian, if you are still going to that church,
Ikiwa wewe ni mwana, ikiwa wewe bado ni Mkristo, ikiwa bado unaenda kwenye kanisa hilo, Bwana asifiwe.
praise the Lord. Praise the Lord.
Haleluya.
Jesus did not negotiate.
Yesu hakuanza kujibizana.
He did not debate with emotions.
Hakuanza mjadala pale na hisia.
He responded, it is written.
Alijibu kwa kusema imeandikwa.
He hung on that which is written.
Alishikilia neno lililoandikwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There were three temptations and there were three declarations that Jesus said, it is written.
Palikuwa na majaribu matatu na palikuwa na matangazo matatu ambapo Yesu anatangaza imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
It is written. It is written. He hung on the word. He hanged on the written word.
Alishikilia neno. Alishikilia neno lililoandikwa.
And he got three victories in the name of Jesus Christ.
Na Yesu akapata ushindi mara tatu katika jina la Yesu Kristo.
Hell is intimidated. Hell is intimidated
Jehanamu pametikiswa
by the word of God.
na kule kuzimu kunatishwa na neno la Mungu.
By the word of God.
Kunatishwa na neno la Mungu.
We must cling on the scripture.
Lazima tulishikilie neno.
If the Son of God overcame by clinging on the scripture,
Ikiwa mwana wa Mungu alishinda kwa kulishikilia neno, je, na sisi zaidi kiasi gani?
how much more must we? He was the best example.
Alikuwa ndiye mfano bora zaidi hata katika kujaribiwa.
Even in temptations, he clung on the scriptures and he said, it is written.
Alishikilia maandiko na akasema imeandikwa, limeandikwa.
It is written. We must cling on the word.
Lazima tushikilie neno, tulishikilie neno.
We must hang on the word. What the Lord has said concerning our lives, we have confidence that it shall come to pass.
Kile ambacho Bwana amekisema kwa maisha yetu, tuna ujasiri ya kwamba neno hilo litatimia, kwa sababu Mungu si mwanadamu ya kwamba aseme uongo.
Because God is not a man that he should lie. He has said that we shall enjoy good health.
Amesema tutafurahia afya njema, na hiyo ni sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo.
And that is our portion in the name of Jesus Christ. He says that he shall be together with us.
Amesema atakuwa pamoja nasi hata tunapojihisi upweke.
Even when we feel lonely, let us remember that we are not alone, because God is together with us.
Tukumbuke ya kwamba hatuko peke yetu, kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi.
What he says must come to pass.
Kila anachokisema lazima kitimie.
In the name of Jesus Christ.
Haleluya.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Let us hang on the word.
Hebu tulishikilie neno
Even when circumstances contradict the word.
hata wakati hali zinaonekana kukinzana na neno.
In Hebrews chapter number 10, verse number 23,
Waebrania 10:23,
we are commanded to hold fast
tunaamriwa kushikilia kikamilifu, pasi tushike kwa makini, pasi kutikiswa.
without wavering. Hold fast without wavering. We must hang on.
Lazima tushikilie, lazima tushikilie hata wakati hali haziendani na vile neno linavyosema.
We must hang on, even when circumstances contradict the word. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
People like Adam, Abraham, they did not deny the reality of what was happening,
Watu kama Ibrahimu hawakupingana na vile mambo yalivyokuwa yakionekana,
but they refused to surrender the promise.
lakini walikataa kuachilia agano.
Praise the Lord. We must hang on.
Bwana asifiwe. Lazima tulishikilie neno, tushikilie neno.
We must hang on. What does hanging on mean to us today?
Neno hilo kushikilia inamaanisha
Even when delay says that we have been forgotten,
wakati kucheleweshwa kunasema kwamba tumesahaulika,
we must cling.
lazima tushikilie, lazima tushikilie uaminifu wa Bwana.
We must cling to the faithfulness of God. We must cling to the faithfulness of God.
Katika kucheleweshwa tushikilie uaminifu wa Bwana, kwa sababu yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Because he who has promised is faithful. When diagnosis says that it is impossible,
Wakati uchunguzi unasema ya kwamba haiwezekani,
we must cling to the covenant that the Lord has said, by my stripes you are healed.
lazima tushikilie agano ya kwamba Bwana amesema, kwa mapigo yangu mmepona,
I send word and it heals your diseases.
Mimi ulituma neno langu na linawaponya magonjwa yenu.
We must cling to that covenant.
Lazima tushikilie agano hilo.
We must hang on to that word.
Lazima tushikilie neno hilo.
When our situations, even our financial situation, says that we are lacking money,
Wakati hali zetu, hata hali za kiuchumi zinaposema hatuna pesa,
let us cling to the provision that my God shall supply, shall supply.
hebu tushikilie neno la utulivu ya kwamba Mungu wangu atanitwalia, atanitwalia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even when we are delayed, let us silence the devil and tell him that we may be delayed, but we have not been denied.
Hata wakati tumecheleweshwa, tumnyamazishe ibilisi na tumwambie tunaweza kuwa tumecheleweshwa, ila hatujanyimwa.
If we know that the word of God confirms to us,
Tunajua kwamba neno la Bwana linathibitisha kwetu,
it will not return to him void.
halitamrudia bure.
In Isaiah 55 verse number 11,
Isaya 55:11
it tells us that the word of God, it shall not return to God void.
nasema kwamba neno la Bwana halitarudi kwake Bwana bure.
It must accomplish.
Lazima litimize, lazima litimize makusudi.
It must accomplish its purpose. So shall my word be that goes forth from my mouth.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka kinywani mwangu, halitarudi kwangu bure,
It shall not return to me void, but shall accomplish what I please.
bali litatimiza mapenzi yangu,
And it shall prosper in the thing for which I sent it.
nalo litanawiri katika mambo ambayo nimelituma kutenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Every situation that you are going through, there is a word of the Lord.
Kila hali unayopitia pana neno la Bwana.
And we pray from today, may that word that speaks to that situation, may it prosper in that thing, in that thing for which it was sent.
Nasi tunaomba kuanzia leo, wacha neno hilo ambalo linazungumzia hali hiyo, neno hilo na likastawi katika hilo jambo, katika hilo jambo ambalo kwalo lilitumwa.
Where there is sickness, may there be healing from today.
Panapo magonjwa, wacha pakawe na uponyaji kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, we choose to cling on the word of God that says that I am the Lord that healeth thee.
Tunachagua kulishikilia neno la Bwana linalosema mimi ni Bwana nikuponyaye.
It shall prosper.
Neno hilo litastawi, litanawiri katika jina la Yesu Kristo.
It shall prosper in the name of Jesus Christ. Where there is lack, let us cling on that word that says that my God shall supply all my needs in Christ Jesus.
Palipo na upungufu, tushikilie neno hilo linalosema Mungu wangu atanitwalia mahitaji yangu yote katika Kristo Bwana.
Praise the Lord. There is the word, and it will not return.
Haleluya. Kunalo neno nalo halitarudi, halitarudi, halitamrudia Mungu bure.
It will not return. It will not return to God void. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Our mouth is a weapon.
Kinywa chetu, vinywa vyetu ni silaha.
When we speak what Jesus has spoken,
Tunaponena anayeyanena Mungu,
it reinforces our faith
yanatia nguvu imani yetu.
and it silences every accusation.
Kule kunena kwetu kunanyamazisha kila mambo yaliyosemwa kinyume chetu.
We align our situation
Tunaweka sawa sawa hali zetu na yale matangazo kutoka mbinguni.
with the decrees from heaven. Alignment.
Kujiweka sawa, tunasawazisha na tunajiweka sawa na matangazo ya mbinguni.
We align with heaven's decree. What we repeatedly confess
Yale tunayokiri mara kwa mara
becomes the atmosphere that we live in.
yanafanyika hali ya anga ambayo kwayo tunaishi.
Praise the Lord. If we confess that things are bad, and we repeatedly confess that,
Bwana asifiwe. Ikiwa tutakiri ya kwamba mambo ni mabaya na tuendelee kukiri namna hiyo mara kwa mara,
then we will live in a bad atmosphere.
ukweli ni kwamba mazingira yetu yatakuwa mabaya kabisa.
If we confess that God is good, if we confess that things are getting better, then our confession shall bring possession, and we shall enjoy an atmosphere of positivity
Ikiwa tutakiri ya kwamba Mungu ni mwema, ikiwa tutakiri ya kwamba mambo yanakuwa mazuri, kule kukiri kwetu kutaleta umilisi, na ndipo tutafurahia hali ya uzuri katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. This word that we must cling on
Neno hili ambalo tunapaswa kulishikilia pia ni silaha.
is also a weapon. Is also a weapon.
Neno ni silaha.
We know that life is spiritual, and we fight not physical fights.
Tunajua kwamba maisha ni ya kiroho, nasi hatupigani vita vya kimwili.
In Ephesians chapter number 6, verse number 17, we know that we are told that the word of God is called the sword of the Spirit.
Waefeso 6 mstari wa 17, tunajua kwamba tumeambiwa ya kwamba neno la Bwana linaitwa upanga wa Roho.
After we have taken the entire full armor,
Baada ya kujivika silaha zote za kimwili,
we are told, and the sword of the Spirit,
na tunaambiwa na upanga wa Roho ambalo ni neno la Bwana.
which is the word of God. Praise the Lord. The word cuts deep.
Neno linakata kwa undani.
This word of God, it dismantles lies.
Neno hili la Bwana lina Angamiza kabisa uongo.
This word of God, it enforces divine verdicts.
Neno hili la Bwana linaimarisha amri ama uamuzi wa kiungu.
We cannot release the word.
Hatuwezi kuliachilia neno.
If we release the word, then we disarm ourselves.
Ikiwa tutaliachilia neno, basi tutakuwa tumeweka chini silaha zetu.
And this is the only offensive weapon that we have there.
Na hii ndio silaha pekee tulionayo ya kushambulia.
But if we cling to it,
Ikiwa tutaishikilia silaha hii, basi tutasonga mbele.
then we shall advance. Then we shall advance.
Tutasonga mbele katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We shall advance. And we declare from today, every word that has been spoken in our lives, it shall come to pass.
Tutasonga mbele. Nasi tunatangaza kuanzia leo, kila neno ambalo limenenwa maishani mwetu, neno hilo litatimia.
It is from the Father, and it shall come to pass.
Kama limetoka kwa Baba, basi litatimia.
We choose to believe.
Tunachagua kuamini, tunachagua kuamini, tunachagua kushikilia neno la Bwana,
We choose to trust. We choose to hang on on the word of God. Because we know as we hang on it, then there will be no destruction.
kwa sababu tunajua tunaposhikilia neno hilo hapatakuwa na kupoteza umakinifu, hapatakuwa na uharibifu.
There will be no destruction. We saw in the book of Luke, Jesus was doing good things.
Tuliona katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Yesu anatenda mambo mazuri.
He was preaching daily in the temples.
Alikuwa anahubiri kila siku kwenye hekalu, lakini watu hao walitaka kumwangamiza, lakini hawangeweza kufanya chochote kwa sababu watu walishikilia neno lake.
But these people, they wanted to destroy him. But they were unable to do anything because people hang on his word. We want to render the devil powerless.
Tunataka kumvua ibilisi silaha.
We declare that he will do nothing in our lives because we have chosen to hang on the word of God.
Tunatangaza hatatenda lolote maishani mwetu kwa sababu tumechagua kulishikilia neno la Bwana.
We have chosen to hang on the word of God.
Tumechagua kulishikilia neno la Bwana,
Even to intercede to our brothers and sisters, to intercede to our families.
hata kuwafanyia maombi ndugu na dada zetu, kuwaombea familia zetu.
We have chosen to hang on the word of God on their behalf.
Tumechagua kulishikilia neno la Bwana kwa niaba yao.
These people,
Watu hawa walishikilia neno la Bwana, na hizo utawala wa juu, mamlaka ya juu hayangeweza kumdhuru Yesu kwa sababu watu walishikilia neno lake.
they hang on the word of God. And those higher forces could not destroy Jesus. People hang on his word. And we declare from today, we shall be a church that hangs on the word of God.
Nasi tunatangaza kuanzia leo tutakuwa kanisa ambalo linashikilia neno la Bwana.
And none of us shall be destroyed by the enemy.
Hakuna yeyote miongoni mwetu ataharibiwa na Ibilisi, kwa sababu tunachunga mmoja na mwingine.
Because we are our brother's keeper. We choose to stand on the word of God, even concerning their situations.
Tunachagua kulishikilia neno la Bwana hata kuhusiana na hali za wenzetu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Some of the wildernesses we are going through,
Baadhi ya changamoto tunazopitia ni ya msimu, na baadhi yetu tunaweza kuwa kwenye vita vya muda mrefu.
they are seasonal. And some of us could be in prolonged battles, could be going through hard battles.
Wengine wanapitia vita vigumu,
Some of us may be going through contradictions.
wengine wanapitia hali ya kuchanganyika, kutoelewa.
Whatever situation you are in right now,
Hali yoyote uliyomo sasa,
this is not your hour to loosen your grip on the word.
huu sio wakati wa wewe kuachilia vile ulivyoshika neno.
This is the time to hang on the word.
Huu ndio msimu wa kushikilia neno.
The enemy's manifest is clear.
Ule udhihirisho wa ibilisi ni wazi.
They seek to destroy.
Maadui anatafuta kuharibu, adui anatafuta kuharibu, lakini ona suluhisho.
They seek to destroy. But we see the solution. All the people
Watu wote walichagua kulishikilia neno la Bwana.
have chosen to hang on his word. Have chosen to hang on his word.
Walichagua kulishikilia neno la Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The people in the book of Luke chapter number 19, they were surrounded by leaders that were plotting destruction.
Watu hawa katika Luka 19 walikuwa wamezungukwa na viongozi ambao walipanga uharibifu, na hata leo hii
And even today, your enemy do not have good plans for you.
maadui hawana mipango mizuri juu yako.
The enemies have no good plans for you.
Maadui zako hawakuwazii mema.
It's only God that has good plans for you.
Ni Mungu pekee aliye na mipango mizuri.
It's only God that has good plans for you.
Ni Mungu pekee aliye na mipango mizuri.
We don't know what our enemies have planned for us, but we know it is not good.
Hatujui leo maadui wamepanga nini, lakini tunajua sio mema, lakini tutashinda kwa sababu tunachagua kushikilia neno la Bwana.
But we shall overcome because we choose to hang on the words of God. We choose to hang on the word of God.
Tunachagua kushikilia maneno ya Mungu wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Our question today is whether you will cling on.
Swali letu leo, je, utaendelea kushikilia neno la Bwana?
It's whether you will cling on.
Utaendelea kushikilia neno la Bwana?
It could be that you have heard, just like Adam had in the garden.
Yawezekana ya kwamba umesikia kama alivyosikia Adamu pale shamba la Edeni.
The devil has come and has sent his agents
Ibilisi amekuja na kutuma ejenti wake akunong'onezee, kweli Mungu amesema?
and to whisper to you, has God really said? Did God say?
Mungu kweli alisema?
Has God spoken about this situation?
Mungu kweli ameongea kuhusu hali hii?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But I want you to silence him from today.
Lakini nataka mnyamazishe kuanzia leo.
Silence him from today by clinging on the word of God.
Mnyamazishe leo kwa kulishikilia neno la Bwana, ya kwamba alichokisema Bwana Ni kweli na litakuja kutimia.
That what the Lord has said is true and it shall come to pass. It is true and it shall come to pass.
Ni kweli na litakuja kutimia katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Our mouth is a weapon.
Kinywa chetu ni silaha.
David in the book of 1 Samuel,
Daudi katika Samueli wa kwanza alitangaza ushindi hata kabla ya kuona ushindi huo.
he declared victory before he saw it. In chapter number 17, when he went into the battlefield
Katika sura ya 17 alipoenda kwenye uwanja wa vita akamwona Goliathi, akasikia mambo yaliyokuwa yakifanyika.
and he saw Goliath and he heard what was happening, he declared victory before he saw it.
Daudi akatangaza ushindi hata kabla ya kuona, akasema leo leo hii nitakuua, nitakikata kichwa chako.
He said that today, today, I will kill you. I will cut off your head. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And your body shall be fed to the birds of the air.
Na mwili wako utalishwa, utapeanwa kwa ndege wa angani.
He declared the victory.
Na tunatangaza ushindi wako.
He declared victory before he saw it.
Alitangaza ushindi kabla ya kuuona.
He did not magnify Goliath.
Hakumtukuza Goliathi, alitukuza agano.
He magnified the covenant. He magnified the covenant he had with God.
Alitukuza agano alilokuwa nalo na Mungu.
When we speak what Jesus has spoken, we are doing like David did.
Tunaponena alivyonena Yesu, ndipo tutakapokuwa tukifanya alivyofanya Daudi.
We are reinforcing our faith. We are declaring victory before it manifests in the physical.
Tunaimarisha imani yetu, tunatangaza ushindi kabla ya ushindi kuonekana kihalisia.
We are declaring victory in the spiritual realms before it manifests in the physical realms.
Tunatangaza ushindi katika roho kabla ya udhihirisho wake katika kiasili.
And we shall be praying today.
Na tutakuwa tukiomba leo, tutakuwa tukiomba leo
We shall be praying today. Shall be reinforcing these declarations.
tukitia nguvu matangazo haya, kile ambacho Bwana amekinena, kile ambacho Bwana amekinena
What the Lord has spoken. What the Lord has spoken. We shall be reinforcing again in our lives.
tutakitia nguvu tena maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kila wakati
That we shall always cling on the word.
tutashikilia neno la Bwana, tutalishikilia neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo.
We shall always hang on the word. In the name of Jesus Christ. I declare today that every word that the Lord has spoken over your life, it shall stand.
Natangaza leo ya kwamba kila neno ambalo Bwana amenena juu ya maisha yako, neno hilo litasimama, litadhihirika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
It shall manifest in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I declare today that you will not surrender your promise under pressure
Natangaza leo ya kwamba hutaachilia ahadi yako na chini ya kufinyiliwa katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. I declare today what God declared over your family, over your destiny, over your children, it shall manifest.
Natangaza leo kile ambacho Mungu ametangaza juu ya familia yako, juu ya hatima yako, juu ya watoto wako, jambo hilo litadhihirika, litakuwa hadharani katika jina la Yesu Kristo.
It shall manifest in the name of Jesus Christ. I declare today every contradiction that has come to discourage you,
Ninatangaza leo kila hali ya kuchanganyikiwa ambayo imekuja kukushusha moyo
it shall bow down
itanyenyekea, itatii ukweli wa agano katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
to the covenant truth in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I declare today every attack against your identity is silenced by what is written.
Ninatangaza leo kila mashambulizi, kila shambulizi kinyume na utambulisho wako, ushambulizi huo unanyamazishwa na kila kilichoandikwa, umenyamazishwa na kile kilichoandikwa kwenye neno katika jina la Yesu Kristo.
Is silenced by what is written in the word. In the name of Jesus Christ. We declare today, we declare today that the revelation of the word will intensify greater
Tunatangaza leo ya kwamba ufunuo wa neno utaendeleza kwa nguvu,
and greater in your life.
utaendelea kuwa mkuu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. As Jesus stood and said,
Kama Yesu alivyosimama na kusema imeandikwa,
it is written, you will stand and declare the same.
atasimama na kutangaza vivyo hivyo na ujasiri huu, na ujasiri huu utasimama na kutangaza asubuhi ya kwamba kwa mapigo ya Yesu nimepona.
With the same boldness. With the same boldness. You will stand and declare in the morning, by the stripes of Jesus I am healed. It is written that I am healed.
Imeandikwa ya kwamba nimepona.
It is written that I am blessed of the Lord.
Imeandikwa ya kwamba nimebarikiwa na Bwana.
It is written that I have been given power to call God Abba my Father.
Imeandikwa ya kwamba nimepewa nguvu kwa kumuita Mungu Baba yangu.
It is written that it shall be well with me.
Imeandikwa ya kwamba ni salama na roho.
It is written that with long life shall I be satisfied.
Imeandikwa ya kwamba kwa maisha marefu nitatoshelezwa.
It is written that I am blessed and not cursed.
Imeandikwa ya kwamba nimebarikiwa, sijalaaniwa.
That shall be your portion.
Hiyo itakuwa sehemu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. From this service, every other service, it will not be a season of casual hearing.
Kutoka kwenye ibada hii na kila ibada, hautakuwa ni msimu wa kusikia kwa wakati fulani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It shall be hearing and clinging to the word.
Utakuwa ni kusikia na kulishikilia neno la Bwana.
Clinging to the word. We shall not allow the word to be stolen by the devil.
Kulishikilia neno la Bwana. Hatutaruhusu neno kuibwa kutoka kwetu.
We shall not allow. We cling on the word.
Hatutaruhusu. Hebu ulishikilie neno.
The promises of God concerning our life must come to pass.
Ahadi za Bwana kuhusu maisha yako lazima zitimie.
Must come to pass.
Lazima zitimie.
The higher powers may plan to destroy us,
Nguvu za juu zinaweza kupanga kutuangamiza, lakini tunachagua kusimama katika neno, kusimama kwa neno la Bwana.
but we choose to stand on the word of God. We are a people. We are a people.
Sisi ni watu.
We are a people that have chosen to hang on his word.
Sisi ni watu ambao wamechagua kulishikilia neno la Bwana.
To hang on his word.
Kulishikilia neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. This is a season of clinging to the word.
Huu ni msimu wa kulishikilia neno.
Hang on the word of God.
Lishikilie neno la Bwana.
Your stability is on that word.
Uthabiti wako uko kwenye neno.
Your authority is on that word.
Mamlaka yako yapo kwenye neno.
Your victory is on that word.
Ushindi wako upo kwenye neno.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hang on that word.
Wewe lishikilie neno hilo.
Hang on that word.
Lishikilie neno hilo.
And you shall defeat the enemy.
Nawe utamshinda adui.
You shall be defeating the enemy.
Utamshinda adui.
They were unable to do anything.
Watu hawa hawakuweza kufanya lolote.
They could not find any way to do it.
Hawakupata njia yoyote ya kutekeleza wajibu wao.
May the devil be confused.
Wacha adui achanganyikiwe.
I say may the devil be confused.
Nasema wacha ibilisi achanganyikiwe.
He will not find any way to frustrate your faith.
Hatapata njia yoyote ya kukuaibisha.
He will not find any way to steal your blessings.
Hatapata njia yoyote ya kuiba baraka zako.
Because all of us, in unity, we have chosen to hang on the word of God.
Kwa sababu sisi sote kwa umoja tumechagua kulishikilia neno la Bwana.
We are listening attentively to him.
Tunamsikiliza kwa umakinifu kila wakati tunapokuja.
Every time we come, we know that it is the Lord speaking to us.
Tunajua ni Bwana anayetunenea.
And that time that he spoke, we still believe it is him.
Na wakati huo aliponena, tunaamini bado ni yeye, na yeye analifuata neno hilo kukamilisha alichokisema kutuhusu.
And he's following that word to perfect what it says concerning us. In the name of Jesus Christ, I declare that we shall be victorious.
Katika jina la Yesu natangaza utakuwa na ushindi.
We shall be victorious.
Tutakuwa washindi.
The enemy will not find any way to attack your life, to attack your health, to attack your family, to attack your marriage.
Adui hatapata njia yoyote ya kushambulia maisha yako, ya kushambulia afya yako, ya kushambulia familia yako, ya kushambulia ndoa yako, kwa sababu kuna neno kutoka kwa Bwana
Because there is a word from the Lord for everything that concerns you.
kuhusu kila jambo linalokuhusu.
And we choose to hang on that word in the name of Jesus Christ.
Tunachagua kulishikilia neno hilo.
I request all of us to be upstanding.
Hallelujah. Katika naomba sote tusimame.
We want to pray with a few of us who, like Jesus Christ, we see here,
Tungependa kuomba na wachache miongoni mwetu ambao kama Yesu Kristo tunawaona hawa wanapatana na upinzani katika mautawala wa juu, katika mahali pa juu.
they are experiencing hostility in the high places. In the high places. Jesus was a good person.
Yesu alikuwa mtu mzuri, alikuwa akifundisha kila siku, lakini tunaona makuhani na waandishi wakatafuta kumwangamiza.
He was teaching daily. But we see the priests and the scribes, they sought to destroy him. You may be going through hard situations.
Yawezekana unapitia hali ngumu, yawezekana unapitia vita vingi, lakini nimekuja kutia nguvu neno la Bwana ya kwamba Mungu hajamaliza na wewe.
You may be going through hard battles. But I come to reinforce the word of the Lord. That the Lord is not yet done with you. Hang in there.
Wewe shikilia, wewe shikilia, wewe shikilia neno, shikilia neno.
Just hang in there. Just hang on the word. Just hang on the word. The devil will be unable to do anything.
Ibilisi hatakuwa na uwezo wa kufanya lolote.
The devil will be unable to do anything.
Ibilisi hatakuwa na uwezo wa kufanya lolote.
We have the best example from Jesus Christ.
Tuna mfano mzuri kutoka kwa Yesu Kristo.
When the devil came 3 times, Jesus Christ hung on the word.
Wakati adui alikuja mara tatu, Yesu alishikilia neno, akasema imeandikwa, akasema limeandikwa, akasema limeandikwa, naye akapata ushindi, akapata ushindi.
And he said, it is written. He said, it is written. He said, it is written. And he got victories. He got victories. And today, you may be going through hard battle.
Na leo hii yawezekana unapitia vita vikubwa, unaweza kuwa ukipitia uadui mahali pa juu, unaweza kuwa ukipitia njama za mwovu mahali pako pa kazi, katika uongozi.
You may be going through hostility in high places. You may be going through conspiracy in your place of work, in leadership. Today I came to tell you from the word of God, just cling on the word.
Lakini leo nimekuja nikwambie kutoka katika neno la Bwana, wewe shikilia neno, shikilia neno la Bwana, shikilia neno la Bwana.
Just cling on the word. Just cling on the word. You may be here and you have been discouraged and you felt like you could give up.
Yawezekana uko hapa na umeshushika moyo, ukahisi utaachilia, utakata tamaa, ukaona kama utaachilia ahadi za Bwana.
You felt like you could release the word. Don't give up on God.
Usikate tamaa na Mungu, usiliachilie neno la Bwana.
Don't release the word. It is our weapon.
Ndio silaha yetu, ndio silaha ya kushambulia.
It is our offensive weapon. If you need us to strengthen your faith,
Uko hapa na unahitaji tutie imani yako nguvu.
just lift up your hand, we shall pray together.
Inua mkono wako, tutaomba pamoja na wewe, na tutamuomba Bwana akakutie nguvu upya, akutie nguvu upya katika jina la Yesu Kristo.
And we shall pray to the Lord to strengthen you afresh. To strengthen you afresh. In the name of Jesus Christ. Thank you for those hands that have been lifted.
Asante kwa mikono iliyoinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And we pray that as we pray together, you shall register testimonies.
Na tunaomba kwamba tunapoomba pamoja utapata ushuhuda, utapata ushuhuda na ushindi, utaandikisha ushindi.
You shall register victories. You shall register victories. Where the enemy had planned to do something evil against you.
pale ambapo adui alipanga kutenda maovu dhidi yako.
From today, you are marked for perfection.
Kuanzia leo wewe umetiwa ithibati ya ufanisi.
The enemy will be unable to do anything.
Adui hataweza kukufanyia lolote.
The devil will be unable to do anything
Adui hataweza kufanya lolote kwa sababu umelishikilia neno.
because you have hung on the word. You have hung on the word.
Umelishikilia neno.
Father, Lord, we thank you.
Baba Mungu, tunakushukuru.
Thank you because of your word this afternoon.
Asante kwa ajili ya neno lako mchana wa leo.
Thank you because of speaking to us and reminding us, dear Lord, to hang on your word.
Asante kwa kutuzungumzia na kutukumbusha, ewe Bwana, kulishikilia neno lako.
Father, Lord, we have those of us whose hands have been lifted up.
Baba Mungu, tuna wale miongoni mwetu ambao mikono yao imeinuliwa.
We have lifted up our hands in faith, believing that you shall strengthen us afresh.
Tumeinua mikono yetu kwa imani tukiamini ya kwamba utatutia nguvu upya tunapokungoja, ewe Bwana.
As we wait upon you, Lord, renew our strength.
Hebu kafanya upya nguvu zetu, fanya upya nguvu zetu.
Renew our strength. We pray that as we read the word, it shall find a rich and a fertile place in our lives.
Tunaomba kwamba tunapolisoma neno litapata mahali penye udongo wenye rutuba maisha yetu.
That even when the devil comes, we shall silence him with that which you have spoken in our hearts.
Hata adui akija, tutamnyamazisha kwa kile ambacho umekisema mioyoni mwetu.
We shall silence him just as Jesus did by saying it is written.
Tutamnyamazisha kama alivyofanya Yesu Kristo kwa kusema limeandikwa, kwa kusema imeandikwa.
By saying it is written. Give us strength, dear Father.
Tupe nguvu ewe Bwana,
Rekindle your word in our lives. Rekindle your word in our lives.
ufanya upya neno lako katika maisha yetu, hata kile tulichodhani,
Even that which we thought, even that which our enemies came to whisper that it could possibly not be from the Lord.
hata kile ambacho maadui zetu walikuja kutunong'onezea ya kwamba huenda halijatoka kwako.
Father, that which was from you, we receive it.
Baba, kile ambacho kimetoka kwako tunakipokea.
We receive every promise that is in accordance to your scriptures.
Tunapokea kila ahadi ambayo imeambatana na neno lako, ya kwamba kwa mapigo yako Yesu tumepona.
That by the stripes of Jesus we are healed. We cling on that one.
Tunashikilia neno hilo ya kwamba tutakuwa hodari katika nchi.
That we shall be mighty in the land. We cling on that one.
Tunalishikilia neno hilo ya kwamba watoto wetu watanawiri, ni wa ishara na mambo makubwa na miujiza.
That our children shall be prosperous. Therefore, signs, wonders, and miracles. We cling on that word.
Tunashikilia jambo hilo ya kwamba utatutosheleza kwa maisha marefu.
That you shall satisfy us with long life. We cling on that word.
Tunalishikilia neno hilo
That you have blessed our going out and our coming in.
ya kwamba kutoka kwetu na kuingia kwetu kumebarikiwa.
We cling on that word.
Tunalishikilia neno hilo ya kwamba ndoa zetu zimebarikiwa,
That our marriages are blessed. And that which the Lord has joined, let no man put asunder.
na kile ambacho Bwana umeunganisha hakuna ile atakayetenganisha.
We cling on that word.
Tunalishikilia basi neno hilo, tunalishikilia neno hilo ya kwamba ni salama na sisi, ya kwamba ni salama na sisi.
We cling on that word. That it shall be well with us. That it shall be well with us. We cling on every promise
Tunashikilia kila ahadi inayohusu maisha yetu, familia zetu, watoto wetu, wachumba wetu na hatima zetu.
concerning our lives, our families, our children, our spouses, and our future. And from today, dear Father, we declare that we are going out with renewed strength,
Na kuanzia leo, ewe Baba, tunatangaza ya kwamba kutoka kwetu ama tunaondoka na nguvu mpya, tunaondoka na nguvu mpya, tunaondoka na kazi mpya,
with renewed strength, with fresh assignment, and we shall not be frustrated
na wala hatutakatishwa tamaa na yule adui.
by the enemy. As the enemy plans to attack us, we will be unable to do anything
Adui anapopanga kutushambulia hatakuwa na uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu tumejengwa kwenye neno, tumejengwa kwenye neno.
because we are anchored on the word. We are anchored on the word. Father, we thank you because of that great promise.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ahadi hiyo kubwa.
May you be glorified.
Ukatukuzwe, uinuliwe.
May you be magnified. This is our humble prayer in Jesus' name.
Hili ni ombi letu kwa jina la Yesu Kristo.
And we say amen. Amen. Celebrate the Lord. Amen. Amen. Thank you so much. You may have